Lipo jambo linaloitwa sala ya safari. Sala ya safari ni ruhusa ya kisheria anayopewa Muislamu kwa lengo la kumwondolea uzito na matatizo katika utekelezaji wa ibada ya sala. Kwa hivyo, sala hiyo ina sampuli mbalimbali. Moja ya sampuli yake, sala ya safari inawezekana ikamruhusu mwenye kusafiri kupunguza sala za rakaa nne kusali rakaa mbili, rakaa mbili, akasali adhuhuri rakaa mbili, akasali alasiri rakaa mbili. Hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili, sala ya safari inamruhusu msafiri kuzikusanya sala za dhuhuri na alasiri au magharibi na isha. Anaweza kuzikusanya kwa moja ya nyakati hizo. Unaweza kusali sala zote mbili za dhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, au adhuhuri na alasiri ukasali zote wakati wa alasiri. Unaweza kuzisali zikiwa kamili hivyo hivyo, lakini umezikusanya wakati wa dhuhuri au wakati wa alasiri kwa sababu ya safari yako ukafanya hivyo, au ukazipunguza ukasali rakaa mbili mbili zote ukazisali wakati wa dhuhuri, ukasali adhuhuri raka mbili, alasiri raka mbili, ukawa umekamilisha sala yako yote. Na hii inapendekezwa sana inapokuwa mtu yumo katikati ya safari, yupo katikati ya safari na hana hakika anakokwenda atakuwa na utulivu mkubwa kiasi gani. Na wanasema kipimo chake kuitwa sala ya safari ni mtu kusafiri kipimo cha maili 48. Ni kutoka nje ya mji wake kwa kipimo cha maili 48. Hiyo tunasema sasa anaweza kuwa msafiri. Lakini la kuzingatia ni kwamba sababu ya kupewa ruhusa hii ni kumuondolea msafiri uzito katika sala, kwa sababu ulimwengu huu wa Kiislamu haukuanza leo wakati wa usafiri na ndege namna hii, usafiri wa mabasi wa namna hii. Usafiri wa zamani ulikuwa watu wanasafiri kwa punda, wanasafiri kwa miguu, wanasafiri kwa wanyama wengine, na wanasafiri katika mazingira magumu, wakati upepo mkali, vumbi kali, mvua kali na mazingira yote yalivyo. Sasa kuwaondolea uzito wa safari, basi wakapewa ruhusa ya kufanya jambo la namna hiyo. Lengo ni kukuondolea uzito. Swali linakuja, mimi nasafiri kwenye ndege, nasafiri zaidi ya kilomita 48. Je, naweza kupunguza sala? Naweza kusali sala ya safari? Fiilan, kwa sheria unaweza kusali sala ya safari, lakini dini inataka balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ajikague mwenyewe. Lengo la ruhusa hili kwani kukuondolea shida ili usipate tabu. Hivi ni kweli una shida hiyo? Umeswali, unasafiri, unakwenda Mwanza, unaondoka hapa saa 3 asubuhi, saa 5:30 uko Mwanza. Umeondoka huku adhuhuri haijaingia, wala mnafika kule adhuhuri haijaingia. Na ukifika kule uko hotelini, kuna bafu, kuna kila kitu, unalala, umefanyaje? Je, we una shida hiyo? Kama unahisi una shida, punguza swala, sheria imekuruhusu, haina shida. Lakini kama unaona huna hiyo shida iliyokuwa sheria inamkusudia kumuondolea mtu shida, swali kwa utaratibu unaotakiwa. Lakini kama kuna shida, basi hiyo ni ofa katoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaitumia. Kuna watu wanatumia vibaya ofa hizi. Kuna mtu anakaa hapa Dar es Salaam miaka 3, lakini anasema bwana, mimi mgeni hapa, mimi mgeni hapa, mimi kwetu sio hapa. Kwa hivyo kila siku anapunguza swala, lakini muda mwingi yuko kwenye televisheni anaangalia mpira. Hivyo wewe una shida hivyo kweli? Maana ya kukupa ruhusa hii ilikuwa ni kukuondolea shida, wala sio kwa kwamba wewe ukufanya hivyo ndio unafanya vizuri. Hapana, ukipunguza sala maana yake umeipunguza kweli, isipokuwa ruhusa sheria imekuruhusu punguza kwa sababu una matatizo. Sasa jipime kweli una matatizo, na mjue sala ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja ya kuhadaa. Unamhadaa nani? Huyo unayemhadaa kwa sala hiyo ya kupunguza ndiye huyo aliyekupa ruhusa ya kukuondolea matatizo. Je, unataka kumfahamisha una matatizo? Ndio maana unaswali hivyo. Kwa hivyo usije ukamwambia Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyako mimi na matatizo, wakati huna matatizo, alafu akakupa matatizo, utapata tabu kidogo. Kama iko shida kweli na wewe ni msafiri, punguza sala yako. Lakini kama huna tatizo lolote, hata kama ni msafiri, kamilisha sala kwa namna inavyotakiwa. Inna salata Kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala kwa waumini ni jambo lililopangiwa wakati maalum. Sasa wewe umesafiri, umekwenda Nairobi, umekaa wiki 3, kazi zako unafanya semina usiku saa 3 usiku mpaka saa 5, mchana unashinda hotelini umelala, kisha unasema mimi napunguza swala, niko safarini, mimi na shida. Wewe huna shida, wewe unajitia una shida, lakini jua kusimama katika sala ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye unayo fursa ya kumwambia kila shida ulionayo, na yeye ndiye mtu au ndiye mahali sahihi zaidi pa kupeleka shida zako. Sasa pale sio mahali sahihi pa kupeleka udanganyifu wa kujitia una shida, kumbe shida hizo huna. Tusitumie sheria tulizopewa na Mwenyezi Mungu vibaya, tuzitumie kwa usahihi ili zitusaidie na wala dini usiwe mzigo kwetu. Anasema Mtume Muhammad, ad-dinu yusrun, dini ni wepesi mkubwa sana. Wala yushadda dini ahadun illa ghalaba, hati mkazo mtu yote katika dini itamshinda yeye tu. Kuchanganya sala sio kuchanganya sala za aina mbili wakati mmoja. Kuchanganya sala maana yake ni kuswali swala mbili kwa wakati mmoja. Kwa maana naswali rakaa mbili za adhuhuri, namaliza natoa salamu, naswali rakaa mbili za alasiri wakati wa adhuhuri, lakini kila mmoja nilisali rakaa mbili nikatoa salamu. Huko kunaitwa kuchanganya. Maana yake nimeihamisha swala ya alasiri kutoka wakati wake wa alasiri nimeirudisha pakati wa adhuhuri, au umefika adhuhuri nikaweka nia kwamba naichelewesha sala ya adhuhuri, nitaisali pamoja na sala ya alasiri. Kwa hivyo mpaka ukifika wakati wa alasiri ninaanza kusali adhuhuri, kwa sababu ndio iliyotangulia. Naanza kusali adhuhuri rakaa mbili, natoa salamu, naingia tena na swali alasiri rakaa mbili, natoa salamu. Huku kunaitwa ni kuchanganya. Kuchanganya sio kusali rakaa nne ndani yake mbili za adhuhuri mbili za alasiri. Huo sio mchanganyo, huo utakuwa mseto. Sala ya safari ni sala ya dharura. Kuna kitu kinaitwa salatul khawf. Salatul khawf ni sala za hofu, sala za matatizo. Miongoni mwa sala za matatizo ni kukosa namna ya utulivu wa sala. Niko katika basi na njia mbaya, hakuna namna ya utulivu, basi limejaa mpaka korido mizigo. Kwa hivyo unaweza kusali ukiwa umekaa pale pale kwenye kiti, na basi lenyewe halieleweki, mara limegeuka kulia, mara kushoto, mara sasa pale hatutafuti kibla tena. Qur'ani inasema fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, popote utakapoelekea dhati ya Mwenyezi Mungu utaikuta. Na kwa sababu dharura ni hivyo, inapendekezwa sala za mchana lazima zisaliwe mchana, na sala za usiku lazima zisaliwe usiku. Usije ukachelewesha sala za mchana ukaziswali usiku, haitakiwi. Sasa inapofikia mazingira ya safari yako ni magumu, umechelewesha adhuhuri, umeipeleka alasiri, ukafikiri labda alasiri mtapata utulivu. Utulivu alasiri umekosekana, gari linakwenda tu. Ili usiingie usiku, swali swala zako ukiwa hapo hapo kwenye kiti ulipokaa. Swali ukiwa hapo kwenye kiti na kokote utakapoelekea. Swali rakaa mbili za dhuhuri, toa salamu. Swali rakaa mbili za alasiri, toa salamu hapo hapo ulipokaa, na vingine vyote vitakuja kwa kuashiria. Si lazima usujudi mpaka kwenye sakafu la basi, inawezekana isiwe mazingira mepesi. Wewe utaashiria kwa kusujudi na kwa kurukuu pale pale ulipokaa katika sala. La pili, sala hiyo inaweza kuwa sasa niko pale, namna ya kupata udhu ni ngumu. Tunasema swali hivyo hivyo mahali ulipo, hata kama bila ya udhu, swali hapo hapo, ili mradi ule wakati wa sala uwe umeutimiza. Ikitokea uliswali katika dharura hiyo bila ya kuwa na udhu, itakuwa ulifanya hivyo kwa kuheshimu wakati. Utakapoupata udhu, hata kama umeingia usiku, utazirudia swala hizo ulizosala bila ya udhu, kwa kuzingatia sharti la sala, lazima uwe na udhu. Kule uliswali bila ya udhu kwa kuheshimu wakati, hapa unasali ukiwa na udhu kwa kuzingatia sharti na sawa kuwa na udhu, ili usiwe kuwa umefanya makosa katika jambo la sala. Bila ya udhu hairuhusiwi, lakini kwa tatizo lile, kwa heshima ya wakati, udhuru huo utaupata, utaswali kwa kuheshimu wakati bila ya udhu. Baada ya kupata udhu, utarejesha sala zako katika namna inavyotakiwa. Hilo jambo la muhimu la kuzingatia. Lakini moja, kama anavyosema Mtume Muhammad, ad-dinu yusru, dini ni wepesi bwana, utia uzito wewe tu. Dini ni wepesi kabisa, tia uzito wewe tu.